Zenu ndugu waandishi, mimi naamini lililotuita hapa kubwa ni ile ajenda kubwa ambayo tuko nayo kila siku, na kama kwa sasa hizi kumekuwa kama wimbo wa taifa kwenye timu yetu ya klabu ya Simba. Binafsi nianze kwa kuthibitisha kwa kusema ukweli, mimi Mangungu namfahamu tangia 2010, maana wengi wanahisi kama Mangungu ni mtu ambaye anamuona au tunamzungumzia kwa kutokumjua. Lakini pia nataka nithibitishe Mangungu ni mwanachama halali wa klabu ya Yanga na wala sio mtu wa kuficha na wala wa kubisha. Namfahamu kwa vigezo, na hata kama akitaka ushahidi leo, mimi ushahidi ninao. Ushahidi namba moja, tunamkamata Mchome anaichafua Simba kila siku kukiamka, na watu yeye kakaa kimya, lakini akina Dr. Mo na Agi Simba wamemwambia ukweli, amekwenda kuwafungia. Lakini pia Mchome huyo huyo Simba ilipitiwa ya jezi kuwa bingwa, jezi ya bingwa Simba hapa kifuani ya msimu huu ambao ni mechi ya mwisho tarehe 25. Hakuna shabiki yoyote wa Simba aliyevaa, ni hamna zaidi ya Mchome. Maana yake ni nini? Mangungu alichaguliwa na klabu ya Simba kwenda kusimamia mali za Simba. Kama mali za Simba zinatoka kinyemela, tafsiri yake nini? Maana yake kashindwa kuongoza ndani ya klabu ya Simba, isipokuwa analazimisha kubaki kwa sababu ya nguvu zake. Na mimi nalithibitisha hili, na hata kuna siku nilimsikia anasema kwamba eti mimi nimeambiwa anachekea chooni. Mtu wa kwanza kumuona Mangungu anachekea chooni ni mimi, kwa sababu nishawahi kuangalia naye mpira kwenye banda moja. Kwa hili lithibitishwe wazi, na hata leo kama anabisha mwambieni aje. Mimi shabiki la CAF na ni matumbi mwenzie kwenye lile jimbo analogombea. Sasa nataka nimwambie kitu kimoja. Kwenye lile ambalo na jimbo ambalo nagombea, mimi nitakuja kule kule kama klabu ya Simba hujaiacha. Ukiacha klabu ya Simba kule utakwenda kupita hata bila wasanii yoyote. Lakini kikubwa ni Simba kwanza, mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo asitujibu kwa ubabe kwa kupitia madaraka yake ambayo aliyokuwa nayo. Lakini pia tunakwenda kwenye sababu ya msingi. Alituahidi kuwa atasajili wanachama. Baada ya kusajili wanachama amekwenda kusajili mashabiki. Simba haina shida na mashabiki. Simba ina shida na wanachama kwa ajili ya kuchangia mambo mbalimbali ya klabu, lakini pia kusimamia misingi ya nini ya klabu. Leo unatusajili wanachama, lengo lako ni nini? Kwamba lengo lako je, ukubaliane na maneno ambayo ameyasema Tajiri Mohamed Dewji kwamba timu ni mali yake? Ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba tunajiuliza. Lakini pia nataka nimwambie, najua anatumia nguvu kubwa ya kutoa pesa zake, baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wamkubali. Sasa mimi nataka nimwambie wale mashabiki ambao anawaona kwenye media wanazungumza wanamkubali, wale mashabiki sisi tukikaa nao wanakuambia hawakutaki, na sisi tuendelee kupiga nondo kwenye mic. Mimi nataka hili asibitikiwe. Sababu wale tukiwa nao wanakuambia Mangungu aondoke. Wakiwa kwenye mic baada ya kupokea bukubuku kwenda kunywa vimbwelu, wanakuja kulazimisha Mangungu afanyeje? Abaki. Kwa mimi nilichomwambia, zile pesa ambazo anazitumia kuwapa wale, bora angeenda nazo kama ana mifugo ya kuku, ana mbuzi, ana bata, ana familia wanasoma, zile hela angetumia kwenda kuwapa wanafunzi, sisi angetuachia mali yetu ya klabu ya Simba. Lakini pia nataka tumwambie Simba haiwezi kusimama pasipokuwa na watu wa aina mbili. Watu wa aina mbili ni watu wa aina gani? Wanachama na mashabiki. Hawezi kuwa mtu mwanachama pasipo kuanza kuwa shabiki. Shabiki na mwanachama ndio wana uchungu na timu kuliko mtu yoyote kwenye klabu, hata kama akawa bosi, kwa sababu hawa wanakwenda kubaki milele na milele. Bosi unaweza ukafa ukafa na hela zako, lakini hawa wataendelea kuwepo kwenye timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima sisi tusimamie misingi yetu ya klabu ambayo sisi tunafanyaje, tunahitaji. Lakini pia kwa nini Mangungu unang'ang'ania ndani ya Simba? Kuna maslahi gani? Mimi nataka niwatolee ufafanuzi kidogo ili niwathibitishie kuwa mimi Mangungu namjua vizuri. Mangungu alikuwa mbunge wetu 2010 15. Baada ya kuwa mbunge 2010 15, kule kulikuwa na miradi, ile miradi yote ilipigwa. Umenielewa? Raia wa kule mpaka sasa hivi wanakunywa maji ya mapangoni tangia miaka hiyo mpaka leo, na miongoni mwa gawio kubwa lilitoka kwenye utawala wa Mangungu. Kama aliweza kupiga kwenye kijiwe cha raia watu 2000, atashindaje kupiga kwenye kijiwe cha watu milioni 200 ambao ni mashabiki wa Simba? Unanielewa? Maana yake huku anakuja kuandaa mfumo wa kuendelea kupiga na upigaji. Tumeona mfano hai wa ndugu zangu, mnakumbuka tumeletewa Lobi Manzoki hapa. Tuliambiwa atasajiliwa ndani ya Simba. Tuliletewa Falei Benge msimu ule Simba ikiwa kocha haina, tuliambiwa atasajiliwa. Mwisho wa siku tukaona vile vitu havipo. Lakini pia huyu huyu juzi alituambia mkataba wa Paoma Lijobe ni mgumu kuvunjika. Lakini tajiri akatuambia kwamba huu mkataba anavunja na alivunja. Maana yake ni nini? Yule Manzoki alimleta yeye, alijua atakapoondoka lazima apate patent. Kwa patent alijua itapatikana, na ndio maana akasema mgumu kutuaminisha sisi nini? Kwamba ni mgumu ili atakapokwenda kufanya kumali Jobe akitaka kuondoka ana milioni 200 yake, Jobe anakuwa 300, jumla anakuwa nini? Inakuwa hasara. Lakini pia nitoe wito kwa tajiri Mohamed Dewji. Kipindi unakuja ndani ya klabu ya Simba ulimkuta Mkwabi. Mkwabi ulipokwenda navyo Simba ulituambia Mkwabi kibwengo au muhitaji. Sisi kama wanachama na mashabiki tulikubali. Lakini sisi sasa hivi Mangungu tuaiageni na jopo lao ni vibwengo kama ulivyowaona wewe vibwengo akina Mkwabi. Kwa tunaweza kuomba tuungane mkono wa pamoja kuhakikisha tunalisafisha hili swala. Tunalisafisha nini? Lengo kulinda maslahi yako wewe, kwa sababu wewe ndio unayetoa hela na ndio una maumivu makubwa Kwenye klabu ya Simba kuliko sisi ambao tunazungumza, lakini sisi tuna mapenzi na wewe na ndio maana tunasimamia misingi, tuko pamoja na wewe. Lakini pia ulinukuliwa ukisema kwamba utakuja kutuambia watu ambao wanakwamisha mchakato wa Simba. Kabla hujatuambia, sisi tunamjua Salim Swaleh anaituaga ndo anakwamisha mchakato wa klabu ya Simba, kwa sababu tunamfahamu wazi na ni mtu ambaye anasimamia misingi isipokuwa na sababu ya msingi. Kwa kujiita alikuwa kwenye send off of Simba na ndio maana anakwamisha mchakato mzima kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo sisi tunachokuomba, huyu umekuwa ukimzungusha zungusha, hujawahi kumpalasa mazima. Tunachotaka uende ukampalase mazima, aondoke ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi tunataka tuhakikishe ndani ya klabu ya Simba panakuwa salama, na hii ajenda haitaishia hapa. Hata kama msimu ukianza Mangungu hujaondoka, sisi tutaendelea kunyoa tu mpaka unaondoka, mpaka utuambie wana Simba unaacha Simba au unaenda kunachagua wewe pa kufanya. Kwa hiyo mimi kama ndugu yako Matumbi mwezio kutoka jimbo moja nyumbani, cha msingi waachie watu timu yao mapema. Zaidi ya watu milioni 500 hapa Tanzania wapo wananua duniani mzima hawakuhitaji Mangungu ndani ya klabu ya Simba. Hakuna shabiki wala mwanachama. Ukipita sawa sana kingesi, watu wanasifia kwamba fulani kapita. Kwa hiyo hii kauli binafsi utaiona, na tunachokutaka sisi uondoke kabla hujaenda kudhalilisha kabila letu, kwa sababu sisi hatujafeli kwenye makabila yetu. Kwa hiyo cha msingi beba vilago vyako uondoke, tuachie Simba yetu na sisi tutasimama. Wale machao uliowateua watakaa pembeni, sisi na kina Dr. Mo tutasimama kuhakikisha Simba inasimama imara na kurudi pale tunapopahitaji. Asanteni.